Kwa hiyo yeye amekaa juu ya mnyama, lakini mnyama ana rangi nyekundu, ishara ya kumwaga damu. Endelea msomaji.
Mwenye kujaa majina ya makufuru,
Amejaa majina ya makufuru kwa sababu hamtambui tena Mungu, amechukua mamlaka ya Mungu, na hivyo anawaelekeza watu katika kuabudu vitu ambavyo Mungu hakuvielekeza. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo analeta makufuru. Msomaji,
mwenye vichwa saba na pembe 10.
alikuwa ana vichwa saba ambavyo tumekwisha kuzungumza sana kwamba yeye alifanikiwa kung'oa hapo vichwa vingapi? Vitatu, akabaki na saba. Kwa hiyo amebeba mamlaka ya ile dola ya Rumi. Kwa hiyo pembe hizo 10 zinaturudisha, kumbe anayezungumziwa ni yule mnyama, kumbe anayezungumziwa ni ile sanamu yenye vidole. Kwa hiyo unaona unaanza kupelekwa, aliyeongezeka hapa tu ni mwanamke, lakini huyu mwanamke aliyeongezeka amekaa juu ya mnyama. Ina maana huyo mnyama, huyu mwanamke ndiye anayemwendesha kumwelekeza cha kufanya. Lakini sasa mnyama mwenyewe sasa anayeelekezwa ni yule ambaye tulimuona kwamba anapatikana kwenye vidole 10, kwa sababu tuna vidole 10, lakini tunaona zile pembe 10. Kumbe hili kanisa ambalo ni kahaba linalotajwa hapa kama mwanamke liko katika vidole. Tunasubiri tu muda mfupi Yesu aje amalize kazi yake, kwa sababu amebeba zile pembe 10 na vile vidole 10. Kwa hiyo tuko pale pale kwenye dola ya Rumi ambayo sasa muda wake ulivyopita mwaka 476 ikaibuka pembe ndogo. Hiyo pembe ndogo sasa inaibuka ikiwa na sura ya kidini na sura ya kisiasa. Na kwa sababu inaibuka katika hizo sura mbili, ndio maana inaendesha ibada, lakini bado ina mamlaka ya kuelekeza watu kuua. Kwa hiyo tunaanza kuona picha kamili inavyokuja. Msomaji, hebu endelea. Huyu mwanamke tunamwangalia. Kwa hiyo hatupati shida sasa. Tumetoka kwa Danieli, tunakuja kuthibitisha katika kitabu cha Ufunuo. Danieli kule ilionekana ni sanamu wakati wa Nebukadneza ikiwa na vidole 10. Lakini tukaambiwa hapo kwenye vidole ndio sisi tulipo, na hata sasa tuko hapo kwenye mgawanyiko wa mataifa mbalimbali. Lakini pia Danieli alivyokuja kuota ndoto, tukaona tena kuna pembe 10. Hizo pembe 10 ni vile vile vidole. Kwa hiyo tukaona bado tuko kwenye vidole. Sasa leo Mungu anaachana na kitabu cha Danieli, sasa anahama kwenye kitabu cha mwisho ambacho sasa ni kitabu. Kuna watu wanasema sasa hivi tuko kwenye zama za Agano Jipya, hatuhangaiki na Agano la Kale. Lakini angalia kilichotabiriwa kwenye Agano la Kale, kitabu cha Danieli katika sura ya 2, katika sura ya 7. Sikutaka kwenda sura ya 11 kwa sababu bado wanatokea kwa sababu ya muda. Mada hizi labda upewe mwezi mzima ndio unaweza ukazimaliza, na hata hivyo ninarudi na nyingine nyumbani. Sasa katika kitabu cha Danieli sura ya 7 inahamia Ufunuo sura ya 17. Tutakuja kurudi sura ya 13 nikwambie nini kilichopo hapo. Sasa sura ya 17 tunaona combination ya yule mnyama ambaye ni Rumi aliyekuwa wa kutisha, lakini leo tunampata mwanamke. Kwa hiyo kumbe pembe ndogo ina sura ya mwanamke kanisa, lakini ina sura ya mamlaka, ndio maana inaweza kuua watu. Lakini yule bikira safi ambaye ni mwanamke safi, yeye hana sura, hana mnyama kwa sababu anamtegemea Mungu. Huyu mwanamke wa Ufunuo sura ya 17 anategemea mataifa yenye nguvu kutekeleza majukumu yake. Lakini mwanamke wa Ufunuo sura ya 12 anamtegemea Mungu kufanya mambo yake. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Huyu wa sura ya 12 ana Biblia ambayo ni neno la Mungu analifuata, anatembea katika misingi ya mitume 12, ndio maana kichwani kuna taji yenye nyota 12. Anatembea katika misingi ya mitume 12 wa Yesu Kristo.
Na yeye ndiye anayewakilisha Mkristo mmoja katika siku ya leo ambaye ataamua kubatizwa na kumpokea Yesu. Yeye anaitwa Bikira Safi kwa sababu Bwana anaitwa, Mungu anaitwa Bwana Harusi. Kwa hiyo Mungu atakuja kulitoa kanisa. Shetani naye anajifanya Bwana, anataka amnyang'anye Mungu watu wake, na anapowanyang'anya wakifika kule kwake, Mungu akiwaangalia, kwa sababu wamehamisha ibada ya Mungu wakaipeleka kwake, basi anapoangalia anasema huyu ni mwanamke, lakini ameniacha mimi, ameenda kwa mwanaume mwingine, huyu ni kahaba. Kwa hiyo hatupaswi sisi kuwa makahaba, tunapaswa tumwabudu Mungu ili tuitwe bikira safi. Ninaenda taratibu kwa sababu leo nataka nimalize, kesho ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji, endelea.
Sasa lile fungu la 4,
Fungu la 4, Ufunuo 17. Tumeipata sa combination ya Ufunuo sura ya Danieli sura ya pili, Danieli sura ya 7. Tumepata vile vitu vinavyopatikana kule kwa Danieli vimeunganishwa kwa mwanamke huyu na mnyama aliyempanda na pembe zilizo katika kichwa chake. Huu ndio unabii. Na ukipokea nguvu ya Roho Mtakatifu utaona inajitafsiri yenyewe kichwani mwako. Hata mimi nilivyokuwa nasomewa mara ya kwanza mpaka nilikuwa nasisimka kwa kuona ukweli ulioko hapo, alafu watu wanaupinga. Na huwezi ukashangaa kwa sababu hata shetani anajua asipoleta upinzani hapa tulipokaa, watu watalipokea neno, watamwamini Mungu, naye atakosa watu. Kwa hiyo anapambana, na kwa sababu anapambana, Mungu hahitaji wengi, Mungu anahitaji tu wachache ambao atawatumia kama ishara. Jana tumesema anahitaji uhame mchana mchana, alafu akufanye kuwa ishara kwa watu ili waweze kuja kwake. Katika kile kitabu nilichokisoma jana, Ezekieli sura ya 12. Utaenda kusoma kwa muda wako. Mungu anatafuta mtu mmoja, anamtafuta mwanamke mmoja, binti mmoja, kijana mmoja, ili amfanye ishara kama alivyonitafuta mimi akanifanya ishara, na sasa nasimama hapa ili kuwaunganisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea msomaji.
na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya zambarau
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya zambarau.
na nyekundu.
Hebu subiri. Kwa nini nguo ya zambarau? Nguo ya zambarau ilitumiwa zamani kama vazi la wafalme. Na hata leo unaweza ukashangaa kuna baadhi ya viongozi wa dini mavazi yao ni ya zambarau. Ukiwafuatilia hao wanaovaa hayo mavazi ya zambarau, utawakuta ndio hao hao waliotumika kuwatesa watakatifu. Utakuta ndio hao hao wanawakilisha pembe ndogo. Wanavaa mavazi ya zambarau, kanzu kabisa za zambarau. Wakati makuhani wa Mungu walikuwa wakivaa naivera iliyokuwa na kifuko kifuani chenye majina ya makabila 12 ya Israeli, lakini wao wanavaa naivera za zambarau. Kama ni msomaji wa Biblia utanielewa. Lakini wanavaa mavazi mekundu, hususan wanapokuwa katika maeneo nyeti ya uchaguzi na vitu vingine. Viongozi wanavaa mavazi mekundu. Na zote hizo ni zile naivera ambazo zilikuwa za kikuhani, lakini wamezibadilisha. Ukiangalia makuhani wa Mungu walikuwa wakivaa nguo za bluu. Yaani naweza tu nikakwambia kuhani wa kale alivyokuwa akivaa. Kuhani alipokuwa anaenda kuhudumu patakatifu, alikuwa anavaa kwanza, anavaa kitu kinachoitwa, alielekezwa kuvaa kaptula, sema avae kaptula ili anaposimama akiwa amevaa kanzu pale alipokuwa madhabahuni eneo takatifu, utupu wake usionekane. Baada ya kuvaa kaptula, alielekezwa kuvaa kanzu nyeupe, nyeupe kabisa, ishara ya haki ya Kristo. Kama yule farasi wa kwanza alivyotoka akiwa mweupe, kanzu ile ilikuwa ni nyeupe, ndivyo alivyokuwa akivaa. Lakini anapomaliza hiyo, alikuwa akiweka juu vazi lingine kama kanzu ambayo mikono yake ilikatwa, na vazi hilo lilikuwa lina rangi ya bluu. Bluu ilikuwa ni ishara ya sheria ya Mungu, amri za Mungu.
Fuatilia kitabu cha Walawi utaona hayo mavazi. Na baada ya hapo sasa aliambiwa avae naivera iliyokuwa ina kifuko kifuani, na ilikuwa ina majina 12 ya mataifa ya Israeli. Maana ya hiyo naivera ni kwamba yeye alikuwa ni wakati wote anaombea Israeli na kubeba mizigo ya hao watu, kama naivera inavyoning'inia kwenye mabega yake, anabeba mzigo wa hao watu. Alafu kofia aliyovaa ilikuwa inaitwa mtakatifu kwa Bwana, ilikuwa ina mkanda wa shaba, mtakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo akiwa hapo alikuwa anawakilisha haki ya Kristo, vazi jeupe. Alikuwa akiwakilisha sheria ya Mungu, vazi la bluu, lakini alikuwa akiwakilisha mbebaji mizigo na muombaji wa wengine, naivera kwenye mabega yake. Alafu akimaliza kuvaa, kwenye paji la uso wake ameandikwa huyu ni mtakatifu kwa Bwana. Kwa hiyo kama vile kuhani alivyokuwa akivaa hiyo nguo, hata wewe ambaye Petro anasema tumeitwa kama makuhani wa kifalme, lazima tuvae. Sasa sisi hatuvai tena, ndio maana hatuna theolojia ya mavazi. Mi unaona ninavaa tu nguo yangu, koti langu ili hapa na suruali yangu hapa hivi. Sina theolojia ya mavazi kwa sababu Yesu Kristo alivyokufa msalabani, huduma za patakatifu zilikwisha. Kwa hiyo Yesu Kristo ni halisi kwetu. Kwa hiyo sasa tunavaa haki ya Kristo katika matendo yetu, kusafisha mioyo yetu, vazi jeupe. Bwana Yesu asifiwe. La rohoni. Wale wamebaki na makanzu hayana kazi tena, kwa sababu yalikoma wakati pazia la hekalu lilivyopasuka. Bali sisi tumebaki, sisi hapa tumebaki sasa kudisplay yale mavazi katika tabia zetu, lakini tunaitangaza sheria ya Mungu, vazi la bluu. Lakini ni waombaji wa wengine, ni wategemezaji. Tunavaa naivera isiyoonekana. Na katika paji la uso hatuna haja ya kuvaa kofia tena, bali kama tutakuwa tunamtii Bwana tutaitwa watakatifu kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa tunaambiwa katika Ufunuo 17, wao mavazi yao ni tofauti. Hakuna vazi la bluu, lakini kwa huyu kahaba tunayemuona hapo ana vazi jekundu, ana vazi la zambarau, kwamba yeye ni mfalme, ana pembe, lakini pia ni mwanamke, anamwaga damu, vazi jekundu. Endelea msomaji.
Rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani.
Na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani. Ukijaribu kuangalia sanamu zao wanazozitumia ni za dhahabu. Wanapojenga mahekalu yao mara nyingi wanaweka nakshi za dhahabu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kahaba ni nani. Ndio huyo huyo pembe ndogo, ndio huyo ametoka kwenye vile vidole 10 akachipua akawa tofauti na wengine, kwa sababu wale walikuwa ni wafalme tu. Huyu ana sura mbili, ni mwanamke, ni kanisa, lakini ni mfalme. Ndio maana anapokwenda sehemu yoyote duniani anapeperushiwa bendera ya taifa na wanamheshimu kama kiongozi wa nchi na anapigiwa mizinga. Lakini hakuna askofu mwingine yoyote wa dini nyingine yoyote anayeweza kwenda mahali alafu akapigiwa hiyo mizinga. Huu ni ukweli tunahubiri, lakini watu hawauelewi vizuri. Kwa hiyo anapokwenda popote kabeba kofia mbili. Hii ndio inayomfanya tofauti kabisa na wale wengine. Na ndio maana kale kapembe kalipoibuka, Danieli alikaza macho akasema, yeye hakuhangaika na wale watatu, anasema huyu alikuwa tofauti. Na alipomzingatia sana, kukawa kuna mdomo lakini pia kuna macho. Endelea msomaji.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Ana kikombe cha dhahabu mkononi mwake, kikombe cha dhahabu mkononi. Endelea msomaji.
kilichojawa na machukizo
Aliyeshika kikombe cha dhahabu ni yule mama, na hicho kikombe kimejawa na machukizo
na machafu ya uasherati wake.
na machafu ya uasherati wake. Hapa tunazungumzia spiritual adultery, uzinzi wa kiroho, sio wa kimwili. Pale ambapo Mungu anakuita wewe ni bibi harusi, afu ukamwacha ukaenda kuabudu vingine, umefanya zinaa ya kiroho. Kwa hiyo ndani yake kuna ibada ya masanamu, ndani yake kuna ibada ya miungu, kuna kubadili amri za Mungu. Huo ni uchafu ulioko kwenye hicho kikombe, Na unapozungumzia kikombe siku zote ni mafundisho. Kwa hiyo umo ndani hicho kikombe yamejaa mafundisho. Ndio maana Yesu akasema usiweke divai mpya katika viriba vikuukuu. Mafundisho safi katika Biblia yanaitwa divai, mafundisho machafu yanaitwa mvinyo. Kwa hiyo watu wameleweshwa. Ndio maana hata ukienda ukimwambia mtu hivi, wewe kweli huoni kwamba hapo unavunja Sabato, hakuelewi. Kama vile ambavyo mlevi wa kawaida akishapiga pombe yake hawezi kuelewa mpaka pombe itoke, ndivyo na hao walioleweshwa katika mambo ya mafundisho hawawezi kuelewa. Wakati mwingine tunapambana nao bila kujua kwamba wameleweshwa kwa mvinyo wa ghadhabu ya uasherati. Shida ni kwamba watahukumiwa kama hawatageuka. Msomaji,
Fungu la 5 sasa.
fungu la 5.
Na katika kipaji cha uso wake,
Na katika kipaji cha uso, kumbuka nilikwambia wale makuhani katika vipaji vya uso walikuwa wameandikwa mtakatifu kwa Bwana, lakini huyu aliyevaa vazi la zambarau, vazi jekundu, hajaandikwa. Kuhani wa hekaluni wakati wa Bwana alikuwa anavaa vazi la bluu, alikuwa anavaa vazi jeupe, alikuwa anavaa naivera na kofia iliyoandikwa mtakatifu kwa Bwana. Lakini huyu aliyemwasi Mungu ana vazi la zambarau, anajifanya ni mfalme wakati mfalme ni Mungu, lakini pia ana vazi jekundu, ni mwagadamu, na katika kipaji cha uso wake kuna maneno. Msomaji,
katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa kwa siri.
kuna maneno. Hilo jina ni la siri, ndio maana yeye analijua, lakini wale anaowadanganya hawalijui. Wanaelekezwa kuabudu sanamu, wanaelekezwa katika mafundisho maovu, na sisi tumekuja kuyasema. Hilo jina ni la siri, kulielewa mpaka ukubali kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa toba, uzamishwe kwenye maji, Mungu atakufunulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo jina la siri limeandikwaje?
Babeli mkuu,
Babeli mkuu. Tunarudi kule Babeli ambako tuliona mwanzo wa ile miungu mitatu ambayo ndiyo ambayo inaleta machukizo duniani ilikoanza kuabudiwa. Babeli mkuu. Nani sasa?
mama wa makahaba,
Anasema mama wa makahaba. Kumbe sasa huyu ambaye amevaa hili vazi anaelekeza watu katika ibada ya sanamu, yeye ni Babeli mkuu. Lakini nisikilize vizuri, anao watoto ambao yeye sasa amewazaa, nao wanaitwa makahaba. Kwa sababu gani? Wanafuata mambo yake. Kuna wakati wanakwenda kuabudu katika siku ambayo ameiweka yeye, na yeye mwenyewe katika katekisimu anasema hiyo siku aliibadilisha yeye mwenyewe. Kuna askofu mmoja anaitwa Gibson ambaye alikuwa kardinali, alisema utukufu wa siku ya Sabato ulihamishwa na kanisa kwenda siku ya kwanza ya juma. Sasa hao wanakwenda huko bila kujua, ndio maana wanawekwa katika msingi wa kuitwa ni watoto wa huyu kahaba mkuu. Jina la siri limeandikwa, hata hawalijui na wanaendelea. Na tunapofundisha masomo tunahitaji watu waelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea msomaji.
mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Mama wa makahaba na machukizo. Na ndio maana nasema bado wanaendelea kufanya machukizo. Tukiongea wanakasirika, wanapinga, wanafanya mambo yote. Hata hivyo leo mimi naondoka, kesho ni ibada, narudi zangu nyumbani. Lakini haya maneno, ardhi hii na jua hili litashuhudia na malaika walioko mbinguni kwamba ili neno lihubiriwa, watu wakalisikia, Roho Mtakatifu akawafundisha, wakadanganywa na wanadamu, wakaambiwa mnapotezwa, kama vile anavyosema katika Isaya 50 anasema wachungaji wao wamewapoteza milimani, wamewatembeza kilima hata kilima, wamesahau mahali pao pa kupumzikia. Nilisema Isaya ngapi? 50 ngapi? Ha? Nimepasahau.